Naitwa Shukuru Mgao, mratibu wa CHF wilaya ya Chalinze. Tulikuwa na mafunzo ya CHF iliyoboreshwa kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 13. Walengwa wa mafunzo haya walikuwa ni maafisa uandikishaji ngazi ya jamii, watendaji wa vijiji pamoja na wasimamizi wa CHF ngazi ya tarafa. Malengo ya mafunzo ni kuwajengea uwezo maafisa uandikishaji, wasimamizi ngazi ya tarafa pamoja na wataalamu wa ngazi za vituo namna ya kuandikisha CHF iliyoboreshwa, namna ya kuboresha huduma za afya vituoni na namna ya kuhudumia wanachama wa CHF kwa utaalamu zaidi wa kutumia mfumo wa kielektroniki unaoitwa IMIS. Tofauti zake zipo nyingi. Mfumo wa zamani ilikuwa hakuna tofauti baina ya mnunuzi na mtoa huduma. Mfano, mwanachama alikuwa anatoka nyumbani anaenda kuandikishwa kwenye kituo cha kutolea huduma, lakini mfumo wa sasa hivi mwanachama atafuatwa nyumbani na kuandikishwa pale nyumbani. Pia tofauti nyingine, wanachama walikuwa kaya nzima wanapewa kadi moja ya matibabu, kwamba wanachama wanakusanywa pamoja, kaya nzima wanapigwa picha ya pamoja, alafu wanatumia kadi ile ile moja kwa ajili ya kwenda kupewa matibabu. Lakini sasa hivi kila mwanachama atapewa kadi yake ya matibabu na huduma pia zimeboreshwa tofauti na ile ya zamani. Zamani huduma ilikuwa unapewa pale tu kwenye kituo ulichoandikishwa, lakini sasa hivi huduma itaanza kutolewa kuanzia ngazi ya zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya mpaka hospitali ya mkoa ya rufaa. Kwa hospitali za rufaa za taifa 4 tu nchi nzima, ambayo ni Muhimbili, Bugando, KCMC na Mbeya. Kuna gharama. Mwanachama wanatakiwa kaya moja wajiunge wanachama 6, na wanachama hao watalipa gharama shilingi 30,000, watatibiwa kwa mwaka mzima na watatibiwa matibabu yote yanayopatikana kwenye kile kituo cha kutolea huduma. Ikitokea zile huduma hazipatikani pale, atapelekwa ngazi nyingine ya matibabu kwa njia ya rufaa. Tumejipanga vizuri. Changamoto zilikuwepo kweli, lakini kwa sehemu kubwa zimetatuliwa na zitaendelea kutatuliwa. Kwa upatikanaji wa dawa, kuna mshitiri au mzabuni amepatikana wa mkoa mzima. Ikitokea MSD wamesema kwamba hawana dawa wakatoa out of stock, vituo vimeruhusiwa kununua kwa huyu mshitiri ambaye anapewa siku 10 kuanzia ile siku alivyoagizwa dawa mpaka zifike kituoni. Vile vile tumeboresha zaidi kwamba huyu mteja wa CHF atapewa huduma sawa au atapewa dawa kwa dirisha lile lile analopata mteja wa NHIF. Kwa hiyo huduma zitakuwa bora na tutajitahidi wadau uwepo wa kutosha kwenye vituo. Wananchi na washauri wajiunge kwa wingi na CHF iliyoboreshwa kwa sababu ni mkombozi wa mwananchi wa hali ya chini. Gharama nafuu, lakini matibabu yaliyoboreshwa. Kwa hiyo tujiunge kwa wingi ili tuifurahie huduma yetu.
Kwa majina naitwa Ali Hussein Kaunga, ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Tukamisasa. Kiukweli kwa siku ya leo tumefaidika sana na mafunzo tuliopewa ambayo yanahusiana na CHF iliyoboreshwa. Kwa ujumla tumeyachukua yote ambayo tumeelekezwa, na lengo kubwa ni kwenda kuwatumikia wananchi ambao wanatuzunguka huko vijijini kwetu. Kwa kweli lengo tunataka hasa wale wananchi wa hali ya chini waweze kupata huduma ambayo inastahili, na mafunzo tuliyopata leo na huduma inayoenda kuanza, tuna imani itasaidia sana katika huduma za matibabu, kwa sababu mwisho wa siku inawasaidia kutoa hela nyingi ya papo kwa papo, na wanapata huduma ile ambayo inayostahili. Kwa hiyo tunategemea kwamba itanufaisha na kila mmoja atapata huduma inayostahili. Kwanza tutahamasisha, tuwaeleze dhana zima ya mfumo huu ambao unaenda kuanza.
Mfumo huu ni rahisi ambao utatuwezesha sisi kukusanya mapato kwa urahisi na kuweza kuboresha huduma, na kikubwa zaidi tutahakikisha kwamba dawa zote zile muhimu ambazo zinahitajika zinaweza kupatikana na vifaa tiba vyote ambavyo vinahitajika vitaweza kupatikana. Hivyo wananchi wenyewe automatically wataweza kuja katika vituo vyetu na kupata huduma. Na hiyo dhana ya kwamba huduma ambayo tunaitoa kwamba haipaswi kutoka, yani wanapata huduma sivyo ndivyo na malipo wanayoyapata, nadhani itafutika na kila kitu kitaenda sawa. Wito kwa wananchi ni kwamba wajitokeze kwa wingi kujiunga na huu mfumo wa CHF iliyoboreshwa, kwa sababu kwanza itawapunguzia ile gharama ya matibabu. Hebu fikiria kwamba kila mtu anapokuja kutibiwa labda alipe shilingi 5,000 au shilingi 4,000 kwa wiki, labda ameugua mara mbili, anaweza akalipa 8,000 au 10,000, wakati kwa mwaka mzima kwa watu sita analipa shilingi 30,000 tu peke yake. Kwa hiyo itamrahisishia hata ile bajeti ya matibabu atakuwa ameitoa, kwa sababu atakuwa ameshalipia ile kadi yake ya bima ya afya. Kwa hiyo itakuwa ni nzuri kwake.